Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Esther, nimetokea Mwanza,
Amen.
eneo moja wanaita Nyakato.
Sawa.
Ninamshukuru Mungu kwa kile ambacho amenitendea siku ya jana.
Ndio.
Nimekuwa na mateso takriban miaka 5 sasa, maana ilianza mwaka 2018. Mateso niliyokuwa nayo ni kwamba nilipeana mkono na mtu, lakini baada ya kupeana naye yule mkono, kusalimiana, baadaye nikaja nikatoa tena sadaka kwa mkono ule ule, lakini baadaye nilisikia kama nimepigwa shoti ya umeme ambayo ilikuja mpaka kwenye shingo langu mahali hapa, ukawa kama kitu kimezunguka kwenye shingo alafu kimebana hapa.
Ndio. Kusalimiana. Ndio. Oh. Oh.
Kwa hiyo nimeishi na hiyo hali, na tangu hiyo hali imenitokea, niseme uchumi wangu umesambaratika wote. Maana siku hiyo niliyopata hiyo shoku, siku hiyo nimetoka na pochi yangu ninarudi nyumbani kwenye aisi. Nimefika kwenye kituo mahali ninaposhukia ili kuelekea nyumbani, nikawa nimepoteza pochi ambayo ilikuwa na kadi mbili za benki, ilikuwa na hela shilingi 70,000 na ilikuwa na driving license ambayo nilikuwa nimeipata kama jana yake nikiwa kwenye maandalizi ya kununua gari.
Sawa. Oh. Vyote vikapotea.
Vyote vikapotea siku hiyo. Na tangu nimepoteza hivyo vitu nikakosa amani.
Kwa hiyo kutoka hapo mkono wako mpaka na sikio likawa linakusumbua kwa miaka yote 5.
Jani ni shingo, kama vile kulikuwa na cheni imefungwa kwenye shingo, alafu imebanwa hapa pembeni, kiasi kwamba ilikuwa wakati mwingine hata usiku naamka nasema jamani, hata kama ni uteka basi mniregezee kidogo nilale, mbona napata shida hivi?
Oh. Oh. Oh.
Kwa kweli nimepata shida, nimetafuta msaada kwa jinsi unavyojua watumishi wa Mungu, lakini kwa kweli sikuwa na msaada wa aina yoyote.
Oh.
Na nimeishi kwa hali hiyo, na nikamwambia Mungu, sasa kama umeamua nikutumikie nikiwa katika kifungo, basi hapana shida. Nimeendelea katika hali hiyo, lakini juzi nikawa naongea na mama mmoja yuko Sirari, nikawa nimemsimulia mahali ninapopita, aliponiambia na yeye ametoka hospitali.
Ndio.
Akaniambia, kwa nini usiende Furahisha, kuna mtumishi wa Mungu yuko huko, ukasikilize neno.
Oh.
Nikamwambia sina kawaida hiyo, na wewe unajua. Lakini yule mama akawa ni kama vile ananisukuma sana, akaniambia hata mama fulani yuko huko ambaye ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye huduma kwa muda.
Kwa hiyo wewe una tatizo lakini umesikia kuna mkutano unasema sina tabia hiyo ya kwenda.
Nilikuwa siko tayari, nilimwambia sina tabia hiyo.
Haya.
Kwa kweli nilikuwa ni mtu ambaye sio wa kujichanganya kwenye mabali za mikutano ya Injili, ni ngumu sana.
Haya.
Kwa hiyo nikajikuta siku ya kwanza nilipita, nilikuwa nimeleta biashara mahali hapo, nikawa napita.
Ndio.
Nilipofika kwenye ile gari nikasikia kama miguu yangu imekamatwa. Na nikasikia kama kuna moto umepita kwenye nyayo yangu ya mguu wangu wa kushoto.
Oh.
Nikasema acha nisogee, nikasogea. Na niliposogea nikakuta mtumishi wa Mungu ndio yuko anaomba kwa siku ya kwanza, ndio anamalizia maombi.
Ndio.
Lakini tangu nilipoondoka siku hiyo hapa nikasikia shauku, nikasema sitapeleka biashara tena mpaka huu mkutano umeisha, na nitahudhuria mkutano siku zote. Jana, siku ya jana, nikiwa nimekaa hapo, ukatamka neno kwamba kuna mtu alifungwa na wakasema hakuna mchungaji yeyote atakayemfungua.
Jana sasa ndio Oh.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Walijiapisha, walisema hivi, hata akienda kuombewa wapi hatafunguka. Sawa, hizo ni laana, lakini Yesu anapita juu ya vile viapo, vile viapo vinavunjika, hiyo hati ya mashtaka inavunjika. Now
Na sasa ushuhuda unaendelea.
Sikujua kilichotokea, lakini nilikuja kushtukia ibada imeshaisha, watu wako wanasifu hapa, lakini nilijikuta nanena kwa lugha, sikujua kilichotokea.
oh.
Natokea hapo nikasikia kile kitu kilichokuwa kimebanwa kwenye shingo kimeachia.
Kimeachia.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Lakini pia nilitembea najiangalia mkono na hisi kama vile sio mkono wangu, maana nilikuwa naona kama kuna namna fulani umeachiwa kiasi kwamba najiangalia nahisi kama sina mkono. Hata usiku nilikuwa nashtuka najitazama, hivi bado ninao mkono? Kwa kweli nimeuona mkono wa Bwana.
Mungu akubariki sana Pastor.
Amina, amina.
Mkutano, mpe Yesu Kristo makofi.